Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati Dar es Salaam Young Africans wakirejea mazoezini kujifua baada ya kuchapwa na KMC magoli 3-0, Simba wao wametesti mitambo yao katika uwanja wa Bunju Simba Mo Arena. Simba wamecheza michezo miwili ya kirafiki siku moja na kushinda yote. Mchezo wa awali asubuhi walicheza na Transit Camp na kushinda magoli 4-2. Magoli ya Simba Sports Club yakifungwa na Deo Kanda mnamo dakika 3 tu ya mchezo, Gerson Fraga mnamo dakika 15, dakika 17 Tyron Santos na dakika 46 Meddie Kagere akafunga goli la 4. Na kwa upande wa Transit Camp magoli yakifungwa na Hamadi Habibu mnamo dakika 45 na dakika 64 Nisile Kisimba akikipatia Transit Camp goli la pili. Jioni tena Simba Sports Club wakashuka katika uwanja wao huo huo dhidi ya KMC na kushinda magoli 3-1. KMC ndio walikuwa wa kwanza kupata goli mnamo dakika 30 kipindi cha kwanza, lakini nahodha John Bocco alisawazisha mnamo dakika 34 na kufanya magoli kuwa 1-1 hadi mapumziko. Kipindi cha pili Simba Sports Club waliingia kwa nguvu, ambapo mnamo dakika 75 John Bocco aliipatia Simba goli la pili na Ibrahim Ajibu akafunga ukurasa kwa bao safi kabisa mnamo dakika 88 ya mchezo huo. Baada ya ushindi huo, Simba Sports Club wamerusha vijembe kwa Yanga kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika, "Tunawalipia, Ibrahim Ajibu anatufungia bao la tatu." Na mwisho wakaandika, "Full time Simba Sports Club 3 KMC 1. Wachezee watoto sio sisi." Haji Manara naye aliposti katuni kupitia ukurasa wake wa Instagram kisha akaweka caption inayosema, "Hakuna timu Tanzania inaweza kucheza mechi mbili kwa siku moja. Tumewafunga waliowasumbua Azam 4. Wababe wa utopolo nao wamekula tatu zile zile walizoshinda jana. Tunaposema tuna kikosi kipana mtuelewe nyie Mburulas." Hayo ndiyo yaliyojiri huko Msimbazi, wakati huko Jangwani taarifa zikidai kuwa baadhi ya wachezaji watachukuliwa hatua za kinidhamu kwa kushindwa kufuata maelekezo na kujituma kipindi walipokuwa likizo. Basi haya ni majaribio tu, tusubiri ligi kamili itakapoanza.